Tuseme kama mtu ukiona anaendesha gari ya pesa mingi kama milioni 10 na kitu, watu hawa wenye unaona wakikaa Runda, wakikaa hizi ma estate kubwa kubwa kama Karen, hizo baraka tu ni Mungu mwenye anaweza kupa, huwezi zitafuta. Sababu kusema ukweli, hata kama ni kuajiriwa, ukiwa umeajiriwa ngiri 100 na gari maybe inatoka milioni 10 na kitu, ehe, na unalea na uko na watoto, hakuna vyenye hiyo mshahara inaweza nunua hiyo gari, considering that with six digit figure salary, hiyo ni salary yenye iko na heshima sana kwa society, lakini unaona bado hiyo salary kuko na mambo yenye hawezi fanya. Ukiona huyo mtu ako mbele yako, muheshimu. Nawe kama uko kwa hiyo class, ujue hiyo gari si kununua ulinunua, ujue hiyo nyumba yenye umejenga sio kujenga ulijenga, ni Mungu alikuangalia tu na jicho mzuri akasema wacha nimbariki huyu. Lakini sio kumaanisha wewe ni mwerevu kuliko wengine, sio kumaanisha hao wengine wenye hawaendeshi gari ni wapumbavu. Hapana, ni vyenye Mungu anakujaga wakati yake na anasemaga anabarikingi wenye anataka hata wakiwa kwa usingizi. So for that reason, mimi nataka kuamini, aha, ukiona mtu amefika kiasi fulani, sio nguvu zake, sio bidii, sababu kwa hizo bidii kuko na watu wengi wenye wamefanya bidii na hawaja achieve. So ningetaka wewe mwenye hauna ujue ni wakati yako haijafika na itafika tu na utaenjoy. Wewe mwenye nayo uko nayo ujue haujapata sababu wewe uko na bidii kuliko wengine. Hapana, ni Mungu tu akakupatia favor yake, na ujue mpira ni ya dakika 45, saa zingine huwa inafanya nini? Inapinduka. So for that reason, tupendane, tujenge Kenya. Wewe kama uko na kagari kako kadudu, ukiona mwingine mwenye ako mbele yako na kuna gari kubwa kidogo, saa zingine tu mpishe apite. Wacha nikwambie kitu, kuna kuwaga na nguvu za kufuata na kuappreciate mwenye ako mbele yako. Ndivyo Mungu, sababu Mungu hata kupatia na kitu chenye you are despising or you are mocking or you hate. Sababu watu wengine wanasema wacha na hizo matajiri ni kubwa wameimba, sijui nini. Wacha nikwambie kitu. Nature in the financial world does not work like that. So for that reason, watu wapendane, tuweze kuweka amani na kila mtu. Mungu ako na share yako, ni vyenye ya huyu imetangulia, hata yako itafika. Mbarikiweni sana.